Kumlazi kuondoka katika zoezi ambalo kwa tunalifanya. Kuna taarifa ambayo nilikuwa nimeipata. Nilivyoondoka pale, kuna binadamu watatu ambao nimewakamata. Na hao binadamu akiwepo mzee mmoja na vijana wawili. Hisia zangu zinanipelekea kuwa katika hao vijana wawili tunayemtafuta yupo. Yupo. Hivyo basi, naombeni muondoke, murudi katika wale vijana wa awali kwenda kuangalia ili wasitoroke. Tukisema tuwaachie, itapelekea kijana ambao tunamtafuta kama hawapo katika vijana ambao tumewakamata sasa hivi, itampa taarifa kuwa anatafutwa na hatutoweza kumpata tena kwa sababu atakimbia aidha kujificha. Tumeelewana? Tumeelewana Umi?
Iwe mjumbe, kama hicho unachokisema ni cha kweli, basi ni kazi nzuri sana, kwa sababu kama umeweza kuwakamata hao binadamu watatu pasipo sisi kujua, kweli wewe una uwezo mkubwa na tunaweza kukamilisha kazi hii kupitia uwezo wako. Hivyo basi itabidi sisi tuende tukatekeleze kile ulichotuagiza.
Pia tukishindwa kumpata binadamu tunayomtafuta, mimi hapa kuna wazo nitalitoa.
Haya, fya.
Wa vipi? Yaani umekaa hapo barabarani unalia ni kubwa zima.
Unajua bwana, huko nilikotoka nimezurura kibao, yani nimepita huku na nilii kilima hewa huku sijawaona, nimepita huku na ni magamba sijawaona. Sasa hapa nilikuwa nawatafuta angalau hata nyie mniweze kunielekeza njia. Sioni njia kabisa, yani nimekuwa kama vile yani mtu ambaye haoni, kipofu. Naenda hivi sioni, nazurura tu na manguo yangu haya yananilia uganga. Nisaidieni ndugu zangu.
Si mpaka Chatota tumeingia, hatujaiona hiyo njia. Mwanangu Delali, huu mkosi huu. Mimi nakwambia tena. Hapa tumezunguka mara nne hatujaona nyumbani. Hasa tupo na huyu mpaka jua linazama hatupaoni nyumbani. Mimi nakwambia tena, nakupa hiyo kitu.
Kabisa.
Sasa nyie hamtaki kunisaidia au mnataka? Mbona mnakuwa mnalomba nyie ndugu zangu? Nako katabia kalomba amekalisi wapi? Tena kama ndo huyu Diladi huyu.
Afu wewe. Kwanza neno ndugu yangu huyo. Wewe una ndugu hapa? Oh, unamjua? Mimi simjui. Sio ndugu yangu. Alafu wewe tutakuacha.
Usiniache ndugu zangu.
Niangalie. Kwanza sisi ndo tutaka tutapeli wewe.
Ehe, umenikumbusha. Wewe kujifanya mganga. Nyoko nyoko, nyoko nyoko, wamekupiga chuma. Cheki mpaka umejikojolea hivi. Unajua vitu vingine bana, naye Mungu analipa. Wewe umetukomoa wewe, umetufikisha milima mibonde, umeona ulivyo sasa hivi. Mpaka umejikojolea. Mtu mzima unapishana na watu bwana ukajikojolea. Si unajua? Sasa sikiliza. Sisi njia au nyumbani kwenu tutakuonesha. Ila kwa sharti hili moja. Kwa hiyo mwanangu Diladi 5,000 mimi 5,000. Ukikataa kutupa 5,000, kichwa hicho halali yangu naenda kukipika supu. Kwa hiyo mwanangu Diladi unasemaje?
Hiyo imepitishwa. Imepitishwa na Jamhuri ya Muungano wa Kijiji. Unajua nini kidaga? Mimi naona hii tusipite huku.
Kwa nini?
Huku bwana huyu je kakojoa huyu, afu umeona kubwa zima kama hii nuksi.
Ah, kweli.
Bwana bibi tupite huku.
Huku.
Tupite ni huku.
Ondokeni. Ah, wewe sema tuondokeni. Wacha.
Oh, mimi nitawapa 5,000. Mimi niwape 5,000, mimi kwa mjinga.
Umi mtukufu wangu, vijana watakuwa wameelekea wapi?
Na kwa ninavyohisi watakuwa wametoroka.
Nikuulize Jida, kwa maana kila kitu nilikuachia na nikakwambia waekee kinga imradi wasiweze kutoroka. Ina maana sasa hivi ushaanza kunisaliti eh?
Umi mtukufu wangu, sijawahi kuangusha katika kazi zangu. Inakuwaje leo anisi mimi msaliti? Kwa hiyo nataka kumaanisha vijana mimi ndo nimewatorosha hapa?
Kumbe atakuwa ni nani? Na hili swala akija kulijua Ukanza, unafikiri atatuchukuliaje mimi na wewe? Atajua kabisa mimi na wewe tumemsaliti yeye.
Umi mtukufu wangu, sijawahi kukukosea heshima hata siku moja. Na kama unavyonijua nikiwa na hasira, huwa nabadilika sura mpaka roho. Na utakavyoendelea kunifokea, nitakubadilika.
Jida, kuwa na heshima kwangu. Umenielewa eh? Wewe sio kunijibiza jibiza hivyo. Kwa maana nimekuzidi kwa kila kitu. Na ukiendelea nitakupa adhabu mara mbili na hiyo loku. Hapo nimekupa ndogo. Ukiendelea na hiyo tabia zako chafu, nitakupa zaidi ya hiyo. Naomba leo mwanzo na mwisho unipandishie kwa kibesi chako. Umenielewa? Mimi ni Umi, nimekuzidi kwa kila kitu, kwa maarifa na nguvu pia. Ole wako hili jambo lijirudie tena. Umenielewa?
Sawa Umi mtukufu wangu, nimekuelewa.
Usiniogope dada yangu, ni mimi hapa mdogo wako Vili.
Wewe sio Vili mdogo wangu. Mara kwanza nilicheza mchezo hivi hivi. Ulivyoenda kukojoa akatokea mtu hivyo hivyo kama wewe. Wewe sio Vili mdogo wangu.
Hapana dada yangu. Yaani mimi nilipoenda kukojoa, nilivyorudi sijakukuta dada. Na nilipofika nyumbani na pia sijakuona. Na kuna mdada alinitokea amevaa nguo nyeusi na akaniteka. Na hapo unaponiona tumetoroka, tulikuwa tumefungwa huko.
Hata mimi nilitekwa na tulikuwa wadada wanne. Hapa sasa hivi ndio tumeachiwa. Lakini wewe ni mdogo wangu Vili kweli?
Ndio mimi. Na huko ulikopo naelekea?
Nilikuwa naenda nyumbani.
Ani dada Amanda bwana, nyumbani sio huku, nyumbani ni huku. Ah, ani unakuaje dada yangu?
Mimi mwanzo hata sielewi.
Oh. Jamani, mimi nimeshajua tayari kuwa walofanya jambo hili ni kina nani, na walofanya hili jambo ni wale majini ambayo wanatesa na kuzuru wanakijiji wetu, na bila kufanya mbinu hapa tunaweza tukafa wote kama tusipokuwa makini. Mimi nina wazo, kuna jambo huwa linatokeaga soma la mbili au soma la tatu, kwamba nikipishana na jini upande wangu wa kushoto shingo huwa inaniuma sana. Kwa hiyo kama atakuja hapa binadamu yoyote yule ambaye hatumuelewi na hatujawahi kumuona, basi akijishika kwenye shingo yake kama anaumia, na sisi tuzuge kama tunaumia, hapo atashindwa kumjua kuwa ni nani anayemtafuta. Badala hapo anayemtafuta ni mimi, atashindwa kunijua. Hilo ni wazo tu, naombeni tufanye hivyo endapo atakapokuja hapa binadamu yoyote yule ambaye hatumuelewi na hatumjui.
Ngoja tuone.
Mmependeza. Hatimaye nimempata kijana ambaye namtafuta kwa muda mrefu sana. Atakuwa ni nani?
Kwani wewe ni nani?
Itakuwa ni wewe? Au ni wewe?
Hapana.
Au ni wewe?
Hapana, sio mimi.
Atakuwa sasa ni nani kati yenu? Nitamjua hivi karibuni. Subirini hapo hapo.
Omukate! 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 Hii si sawa. Ina maana mna nguvu kama mimi, mna hisia kama mimi. Hii inawezekanaje? Inawezekanaje? Hicho ni kidogo tu. Wakati nitakaporudi nitamwangamiza mmoja baada ya mwingine. Nadhani mmenielewa. Omukate! Omukate!
Hivi mbona umesimama hapo na uingii ndani? Au ndio ushaanza kubadilika tena kama mwanzo?
Hapana, mimi sijabadilika, mimi ni mdogo wako vile. Na humo ndani siingii.
Uingii ndani kwa nini?
Nani dada, humo ndani mimi siingii mpaka nikamilishe safari yangu ya kwenda mjini.
Hivi vile mdogo wangu, bado tu una mawazo ya kwenda mjini na matatizo yote uliyotoka kupata bado tu unawaza, yani unawaza kwenda mjini.
Hayo matatizo kila mtu anampata, lakini hadi mimi nikamilishe kwenda mjini.
Vile mdogo wangu, mimi ni dada yako na nimeshasema hakuna kwenda mjini. Kama ni kwenda mjini itapangwa siku utaenda, maanake siku bado ni nyingi, ila hakuna kwenda mjini.
Yaani dada, msimamo wangu mimi ni ule ule, siingii ndani hadi nikamilishe safari yangu ya kwenda mjini.
Vile mdogo wangu, sitaki unibishie. Ukiendelea kubisha hapa tutagombana. Hakuna kwenda mjini.
Mizimu ya Ipangalu, nimeshinda kutambua katika wale binadamu watatu yupi sahihi ambao tunamtaka sisi. Wakati nafanya zoezi langu, wote watatu walikuwa wakishika alama ya shingoni kwao, kwa hiyo nilishindwa kutambua yupi sahihi.
Ina maana umeshindwa kumtambua kijana aliyepotea miaka 20 iliyopita na wazazi wake? Tumia akili kumtambua.
Sawa sawa sawa, mizimu yangu ya Ipangalu, nimeelewa. Acha nimwite Jida pamoja na Umi niwaeleze kinachojiri ili tuweze kutekeleza kazi hii mara moja, turudi ujinini kwetu.